Baada ya kumpa shout akiwa jukwaani pale Chamwino katika Ikulu Dodoma katika mkutano mkuu wa CCM kwa mwaka 2020, Konde Boy alimpa shout Diamond Platnumz kwa kumfikisha pale halipo. Lakini pia shout hizo hapo ziliunganikana na Konde Boy kumpandisha Ibra, msanii ambaye ana manage yeye kwa sasa hivi hapa. Ni moja kati ya kitu ambacho watu walikiappreciate sana Konde Boy kutoa shukrani kwa Diamond mbele ya Rais Magufuli, lakini pia sio mbele ya rais tu, mbele ya Alikiba ambao kwenye meza yao alikuwa amekaa yeye Konde, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini hawakuwa na mawasiliano yoyote wala maongezi yoyote ambayo yaliendelea katika meza hiyo hapo. Sasa ile series ya kutoa ngoma kutoka katika album ya Afro East ambayo ilitoka mwezi wa 3 mwaka huu, and of course kupitia mtandao wa Audiomack bado inaendelea kufanya poa sana kwa sababu imeipita mpaka ile albamu ya A Boy from Tandale ya Diamond Platnumz, huku hii albamu ya Afro East ikiwa na streamers milioni 5 na zaidi. Ni kitu ambacho Harmonize amekifanya na amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Sasa leo hii kaachia video mpaka kesho, moja kati ya ngoma ambayo Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Rais mstaafu, katika performance pale Mlimani City ya uzinduzi wa albamu hiyo hapo, akujivunga Jakaya Kikwete akaomba kwamba hiyo ngoma irudiwe tena baada ya Harmonize kuiperform pale live. Ni moja ya ngoma fulani hivi ambayo ina historia kubwa sana ukisikiliza mashairi yake, lakini sasa leo hii Hanscana amefanya kitu ambacho imemfanya Harmonize adrop video hiyo hapo. Of course ni moja kati ya video ambayo imeendana na maadhi ya kiasili sana kwa sababu tunajua video za town zimekuwa nyingi sana, lakini mwendelezo wa Harmonize kushuhudia kifua chake, sisi mashabiki design kama tumeshauchoka vile. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika video hiyo hapo, kuna mazuri na mabaya pia. Mimi naitwa Jel Jel, lakini pia sio peke yangu, nipo na Silver Laka, mmoja kati ya watu ambao watakuja kukupa data rasmi kuhusiana na Afro East, kuhusiana na video pia, hii ni video ya ngapi kutoka katika albamu hiyo hapo, lakini pia maono yake katika albamu hiyo hapo.
Okay, hii ni video ya 8 kutoka katika albamu ya Afro East ambayo ilitoka tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu. Video ya kwanza kutoka ilikuwa ni video ya Mama, na video ya pili kutoka ilikuwa ni video ya Bedroom. Video ya tatu kutoka ilikuwa video ya Never Give Up, na ikafuata video ya Wife akiwa na Lady Jaydee, akamalizia Fall in Love, na leo ameachia video ya 8 ya Mpaka Kesho, moja kati ya ngoma kali kutoka katika albamu hii, kama alivyosema Jerry kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zilimkosha Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika uzinduzi wa albamu ile ambayo ilifanyika mwezi wa 3 pale pande za Mlimani City. Lakini pia hapo hapo siku ya Jumamosi tulishuhudia uzinduzi wa EP ya Zuchu, mwanamuziki kutokea lebo ya Wasafi ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi na amekuwa trending kwa wiki hii kuanzia weekend, kuanzia Jumamosi, Jumapili, ila leo Harmonize anataka kuuzima upepo wa Zuchu kwa kutoa video mpya. Mpaka sasa hivi ameachia video 8, lakini video 8 bado hazijatoka katika video 16 ambazo alituahidi kutoka katika albamu ya Afro East ambayo ina jumla ya track kama 18 na alisema ataachia video 16. Bado video ya Your Body akiwa na Burna Boy kutokea Nigeria, kuna video ya Inanimaliza akiwa na Mr Blue, moja kati ya ngoma ambazo zinasubiriwa sana na mashabiki wengi. Kuna ngoma ya I Miss You ambayo aliimba katika, ni ngoma ambayo amesample kutoka katika wimbo wa Q Chief ambaye kwa sasa hivi hawapo sawa kidogo. Kuna Good, kuna Malaika akiwa na Morgan Heritage kutokea Jamaica, kuna Dai akiwa na Khaligraph pamoja na DJ7 kutokea nchini Kenya. DJ7 ni DJ wa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia kuna Body akiwa na Phyno kutokea Nigeria, kuna Rumba akiwa na Skills mwanaye kutokea Nigeria pamoja na DJ7 DJ wake, lakini Pain akiwa na Yemi Alade, na hii ni ngoma ya pili kufanya na Yemi Alade. Ngoma ya kwanza ilitoka mwaka jana katika albamu yake Afro Bongo, na pia kuna ngoma ya Move akiwa na Mr Eazi pamoja na Falz Bad Guy kutokea wote nchini Nigeria. Ameachia video hii ikiwa ni nusu saa imeshapita mpaka sasa hivi, na ameshapata viewers zaidi ya watu 50,000 katika mtandao wa YouTube, na comment za watu wengi nikisoma katika mtandao wa YouTube wanasema kwamba video hii ni ya kawaida sana na Harmonize anahitaji kuongeza ubunifu katika video zake. Hii ni video ya pili ambayo ameshuti kijijini. Kuna ile amefanya sample ya wimbo wa Maibu akiwa na Q Chief. Ni wimbo ambao ameshuti akiwa kijijini kama anaenda kumuokoa mpenzi wake hivi ametekwa na watu sijui nini, na sasa hivi tunaona anaibiwa mpenzi kijijini. Na katika video hii, video vixen yuko mwanamuziki kutokea kiwanda cha muziki Bongo Flava Mimi Mars, mdogo wa Vanessa Mdee, amekuwa kama video vixen katika video hii, na kwa mara ya kwanza ana pia kama video vixen.
Sasa comment za watu wengi wanasema kwamba Harmonize abadilishe style ya video, style ya kukaa kitumbo wazi, lakini pia idea ya video, watu wanahitaji kuona vitu vya tofauti katika video, ubunifu wa hali ya juu. Video hiyo inasisimua kidogo ukitazama, lakini video hii kama imepoa sana, ni kama umetimiza tu sini ambazo director alikuwa ameziandaa, yani haifanyi mtu kuangalia tena mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Ni video ambayo ukishaimaliza kuitazama ni video ya kawaida. Hata mimi mwenyewe naweza kusema kwamba ni video ambayo idea yake sio kubwa sana, haijaleta ubunifu wa hali ya juu, ni video ya kawaida, moja kati ya video ambazo amezitoa Harmonize kutoka katika albamu yake Afro East. Hii ni video ambayo kiukweli mimi haijanivutia tofauti na Fall in Love, video ya Wife akiwa na Lady Jaydee, Bedroom yenyewe OG mpaka remix zote ni kali, lakini hii ambayo ina comment zaidi ya 1200 mpaka sasa hivi katika mtandao wa YouTube, ikiwa na viewers zaidi ya 50,000 pamoja na likes 6,000 na watu 221 wamepiga dislike ndani ya lisaa limoja. Harmonize akiwa mwanamuziki ambaye anashika nafasi ya tatu akiwa na subscribers wengi. Nafasi ya kwanza Diamond ambaye ana subscribers milioni 3,800,000. Nafasi ya pili yuko Rayvanny akiwa na milioni 1,800,000 na nafasi ya tatu Konde Boy akiwa na subscribers pia milioni 1,800,000, lakini pia Mbosso tumeona juzi kati na amefikisha subscribers milioni 1 katika mtandao wa YouTube. Ikiwa Harmonize akiwa nyuma ya mwanamuziki Diamond miongoni mwa wasanii ambao wametazamwa sana katika YouTube channel zao, mwanamuziki Diamond akiwa na watazamaji jumla ya bilioni 1 katika YouTube channel yake, na wakati Konde Boy akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 415 katika mtandao wake wa YouTube, akaunti ambayo alifungua Juni 19 Oktoba 2015 alipojiunga na lebo ya Wasafi. Mtoto huyu jina lake halisi Rajabu Abduli Kahali kutokea kule Mtwara, alizaliwa Machi 15.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeonekana katika video na havijawafurahisha watu. And of course moja kati ya sini ambazo anaonekana Harmonize akiwa anaandika kwenye karatasi, lakini zile karatasi ambazo zinarushwa nyuma yake, lakini pia nyingine ambazo zinaning'inia ni zile ambazo zimechapishwa. Sasa sijui kwamba Harmonize labda mwandiko wake ni wa kuchapisha au ni makosa gani ambayo alikuwa anafanyika. And of course kitu ambacho pia kinafanyika ni kwamba hata Mimazi sehemu ambayo alikuwa amekuwepo haijaonekana labda kompyuta ya aina yoyote ile, kwa sababu ni sehemu ya kijijini, lakini hata ile barua ambayo amemtuma yule mtoto ampelekee Harmonize, inawezekana katika maono kwamba ilitakiwa iwe ni barua ya kuandikwa na mkono, kwa sababu kama unavyojua vijijini kule pale hakuna vitu vya namna ile pale, hata zile familia za kifalme za zamani za vijijini. By the way, sasa hivi hakuna nchi ambazo kuna nchi za kifalme zinavaa vile pale kwa sasa hivi hakuna kabisa. Lakini sasa kwa upande wa Harmonize, yeye ambaye yupo kijijini na ameweza kutype zile barua, tunampa hongera kwa hiyo, kwa sababu ni kitu cha kipekee sana ambacho watu wamekiona na hawajakifurahia. And of course Hanscana akiwa kama director mkubwa ambaye sasa hivi anaangaliwa sana kwa hapa Tanzania, labda ukimtoa director Ken inatakiwa abadilike kidogo, au inawezekana pia ile series au kuaminiwa sana na Harmonize inawezekana pia ndio chachu kubwa ya kutofanya vitu kwa creative sana, kwa sababu amepewa karibia albamu nzima, bila shaka Solo Fall in Love tu bila shaka ndo kitu ambacho inawezekana kinamchosha Hanscana, lakini pia inawezekana hata Harmonize mwenyewe kumforce Hanscana afanye kazi bila kuwa na creativity yoyote au kwa kumlazimisha. Inawezekana ndo sababu kubwa sana kumfanya Hanscana naye akawa amechoka na kufanya vitu ili mradi tu kitu kikatoka, na kujua kwamba kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, basi itakuwa rahisi sana kwa yeye kutoboa na video kuto kuonekana na makosa yake mengine, tofauti na sasa hivi watu ambavyo wamekuwa na upeo mkubwa sana wa kuperuzi video, watu wanaona mpaka vitu vya ndani kabisa, lakini kwa Hanscana yeye na Harmonize hawajaona kitu hiko hapo. Tusubiri tuone feedback na wambea wa mitandaoni jinsi watakavyozungushia vitu katika video hiyo hapo, lakini pia tusubiri tuone mapokeo yake kwa ukubwa sana. Inaweza ikakamata trending. Tukumbuke kwamba kuna ngoma ya Zuchu pale juu, lakini pia Zuchu performance yake ya Mlimani City pale kupitia Wasafi Media nayo ipo trending katika nafasi za juu sana. So tusubiri mpaka kesho ya Harmonize inaweza kafikia ile mileage ambayo Zuchu kafikia kwa muda mfupi sana, au tusubiri pia tuone kama anaweza hata akamtoa katika trending, kwa sababu akishamtoa katika trending ni habari nyingine tena hiyo.
Labda tusubiri matokeo yatakuwaje na mapokezi ya watu wataipokea kwa namna gani. Huenda sisi tukatumeiona video ya kawaida, lakini watu wengine kwao machoni inaweza ikawa imewavutia zaidi. Lakini pia ni vyema kama umeitazama video hii ya mpaka kesho, basi uka drop comment yako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, lakini pia usisahau ku like, ku share pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Silver Raka Badman, Real Life Shata Singa Singa. Unaweza kunicheki Twitter pamoja na Instagram, napatikana kama Silver Raka.
Lakini pia nilikuwa na Jerry Wizi aka Jerry Gerard. Pia unaweza kumcheki Instagram, anapatikana kama Jerry Gerard. Lakini pia unaweza kumcheki Twitter pia kwa jina hilo hilo, au kumsearch kama mtu wa mkwao. Jamaa anatokea kule Mafinga kule kwenye watoto fulani ambao wana mufindi ya kutosha katika viuno vyao. Basi usisahau kukaa karibu na sisi kwa matukio yote ambayo yanatrend hapa town.